Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, ikiwa basi tumshukuru Mungu kwa wema wake, kwa ukuu wake, maana amebakia kwa Mungu mwaminifu katika hali zote. Karibu tuenende kwenye himizo letu hii leo. Na hii leo basi kuna jambo fulani, of course tumekuwa katika msururo fulani tukijifunza masuala kadha wa kadha, na ningependa leo tujifunze jambo tofauti kidogo tu tunapoendelea pale, na najua kwamba utaweza kubarikiwa tunapoenenda kwa pamoja. Naam, mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na kama ni mara yako ya kwanza, make sure ama hujawahi subscribe, make sure basi umenenda pamoja nami, subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Moja kwa moja niruhusu tusome kitabu cha Hesabu, yani Numbers sura yake 27 mstari wa 12, verse 12. Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, panda juu ya mlima huu wa miinuko ya Abarimu, uitazame nchi ambayo nimewapa Waisraeli. Ukisha iona, nawe pia utafakari kama ndugu yako Aroni alivyofariki, kwa sababu hukuitii amri yangu kule jangwani Sini, wakati jumuiya yote ya watu walipolalamika juu yangu kule Meriba, hukuacha utukufu wangu uonekane mbele yao walipotaka wapewe maji. Meriba ni chemichemi ya maji ya Kadeshi katika jangwa la Sini. Naye Mose akamwomba Mwenyezi Mungu, E Mwenyezi Mungu, Mungu uliye asili ya uhai wote, na kuomba umteue mtu wa kuisimamia jumuiya hii ambaye atawatangulia na kuwaongoza katika shughuli zao zote, ili wasije wakawa kama kondoo wasio na mchungaji. Naam, Mungu anamwambia pale kwamba anamweleza in short ni wakati ambapo Mungu alikuwa amefika mahali anamwambia Yoshua, anamwambia Mose kwamba Mose, kuna kitu ambacho ulinikosea wakati ulipokuwa jangwani kule. Wakati watu walihitaji maji, kuna jambo ambalo ulikosea. Na jambo lenyewe ni kufanya nini? Ulikosa wakati hukutaka utukufu nirudie. Yani hakufuata instructions, hakufuata maagizo ambayo alikuwa amepewa na Mungu. Na ndipo basi mnaambiwa pale katika mstari huo, ukisoma pale unapata kutambua kwamba anamwambia utaiona tu. Kwa hivyo akawa anamwambia wacha tuvuke ili upate kuelewa vizuri kifungu hiki. Wacha tusonge mbele katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 34 hadi 38. Naam, Biblia inasema hivi: Mwenyezi Mungu aliyesikia manunguniko yenu akakasirika, akaapa akisema, hakuna hata mmoja wenu katika kizazi hiki kiovu atakayeingia katika nchi ile nzuri niliyoahidi kuwapa wazee wenu. Kalebu mwana wa Yefune ndiye tu atakayeiona, nami nitampatia nchi hiyo aliyoikanyaga iwe yake yeye na wazao wake, kwa kuwa amekuwa mwaminifu kabisa kwangu. Mwenyezi Mungu alinikasirikia mimi pia kwa sababu yenu, akasema, hata wewe Mose hutaingia katika nchi hiyo, lakini msaidizi wako Yoshua mwana wa Nuni ataingia humo. Basi mtie moyo, kwani yeye atawaongoza watu wa Israeli waimiliki nchi hiyo. Naam, naona Mose kuna jambo ambalo alifanya, kuna kitu ambacho Mose alifanya kikamkasirisha Mungu kiasi kwamba Mungu akafika mahali akakasirika, akasema wewe sasa kile kitakachofanyika ni kwamba hautafika. Wakati alikasirika na wana wa Israeli, akafika mahali akakasirika mpaka kuna mmoja na familia yake na wazao wake ndiye alisema wame maintain, lakini wengine wote hawataingia. Na Mose akafika mahali Mungu akakasirika naye kwa sababu ya wana wa Israeli bado, na baada ya kukasirika naye akamwambia hata wewe mchague mwingine Yoshua ambaye basi ataenda atangulia apeleke wana wangu. Of course alikuwa anasema ni ukiangalia kwenye hadithi ni kwamba Mungu alikuwa amekasirika na Musa, akamwambia hata wewe utaingia. Ndiposa Musa akamuomba kwamba Mungu, basi chagua mtu mwingine, kama mimi sitaingia basi chagua mwingine. Na ndiposa basi Yoshua akachaguliwa pale, yeye ndiye anaongoza taifa hili la Israeli. Na napoangalia katika kifungu hiki ama katika swala hili, napata kuona hadithi ambayo ukimwangalia Mose kuanzia mwanzo, Mose alifika mahala ambapo kwanza kabisa ukiangalia alikuwa anakataa. Nataka turudi tu nyuma kidogo. Mose alikuwa anakataa mwito alipoambiwa kwamba alizaliwa katika nyumba ya mfalme na kufika mahali akakosea, Na alipokosea akatoroka kule. Kwa hivyo ako uhamishoni, ametoroka. Ni kama mtu umekosea Kenya alafu umetorokea nchi nyingine, alafu ndio huyu anaambiwa wewe ndio unaenda kuokoa wana wa Israeli ambao wako kule katika nchi hiyo. Anajiuliza, mimi nirudi kule kule ambako nilitoroka, watu ambao nahepa wasinitie mbaroni, ndio nataka akawa anaona hii haiwezekani. Kwa hivyo katika kule kusema hivyo ikaonekana ni vigumu ndio, lakini basi akawa basi Mungu kwa hivyo akajaribu kutafuta visababu, Mungu akainsist, hapana, ni wewe. Naam, baada ya kwenda kule ameng'ang'ana, ameenda, wakumbuka ishara zote ambazo alitumia kwa mfalme wa nchi hiyo, kwa Potifa na kadhalika, na mfalme huyo akatumia ishara zote na assume kama rais wa nchi hiyo ndiye aweze kuachilia watu I'm just using it as an example ndio tupate kuelewa vizuri, si kwamba iko hivyo kwa Biblia. Akajaribu kutumia mbinu zote, akang'ang'ana awezavyo. Alipong'ang'ana kimefika mwisho, ndiposa firstborn wakakufa, wakaaga dunia. Kule kung'ang'ana, amefika na wana wa Israeli jangwani, wameumia, wengine wakafikiria kumuua, wamekasirika naye, akachukua hatua zilizochukua. Alafu kuna kakitendo tu amefanya, kakitendo kapovu. Unajua Mungu ashiriki utukufu na mtu mwingine. Kwa hiyo basi kama ni kitu inahusu glory ya Mungu, hashiriki. Kwa hiyo basi akafika mahali, kwa sababu naye pia alikuwa amepewa pressure na wana wa Israeli. Kwa hivyo amemsukuma hapa. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo pressure, najaribu kumuelewa kwamba akafika mahali akafanya, akakosa kufuata maagizo. Na kukosa kule kufuata maagizo, ilo kosa tu, hakuingia katika nchi ya ahadi. You can imagine, yeye ndio Mungu alikuwa anatumia, anawaambia watu, nchi ambayo ni asali inatiririka tu kule, maziwa na asali, nchi ambayo ni nzuri. Yaani anawaambia, lakini yeye mwenyewe hakuingia. Unajua inanifanya naanza kuangalia maisha yangu. Naanza kujiuliza, Mungu, nisiwe tu mtu ambaye nitakuwa hapa niambie watu kuhusu wokovu alafu mwenyewe nikose uzima wa milele. Mchungaji ahubiri kuhusu wokovu, ahubiri kuhusu Yesu Kristo, alafu watu wengine waende wakutane na Yesu, lakini yeye akose. Naongea kuhusu mtu ambaye umefika mahali, namuona Mose ambaye aling'ang'ana, amebuild, ameanzia mwanzo, ameenda ameishi jangwani, ameenda akatoa wana wa Israeli kule katika nchi ya utumwa, akawapitisha jangwani. So wakati ambapo amekaribia Kanaan, wanaiona ndio ile. Ndiposa basi Mungu anamwambia hutaenda, huko hakuna. Hakuna, hutafika. Wewe ni miongoni mwa wale ambao wamenikasirisha, kwa hivyo hautaona, hautaonja. Unasikia tu asali, hutaionja. Naam, naangalia mambo, masuala mengi pale. Najiuliza masuala mengi na nafikiri najiuliza kwa niaba yetu sote. Naona mtu ambaye kando na wokovu, tunasema Victor, hiyo ni mambo ya wokovu. Kando na wokovu tu. Samahani. Kando na masuala ya wokovu, napata mtu ambaye umefika mahala ambapo umeenda ukaanza ukang'ang'ana, ukatafuta capital, ukaanzisha biashara, umeng'ang'ana kwa hiyo biashara, umehustle, umehustle, alafu wakati imepeak, imeshika, ndio umepatwa na ugonjwa, ndio huyo hivyo umeacha hiyo biashara, imeenda hivyo. Yaani umepatwa na ugonjwa, huwezi simamia hiyo biashara, watu wengine ndio wanaenjoy vitu ambavyo uling'ang'ana navyo. Naongea na mtu ambaye umeenda kwa kampuni fulani ilikuwa chini, umeng'ang'ana, umejinyima muda wako, umekaa pale, alafu wakati kampuni imepanda juu pa mwingine anachaguliwa, wewe unakuwa demoted. It is so painful. Nazungumza nawe asubuhi ya leo. Naongea na mtu ambaye umefika mahali umepata ndugu, mama ambaye umepata jamaa anakaa kuchanganyikiwa, amechapa, kama anaenda mbele anarudi nyuma hujui, alafu amefika mahali umemkubali tu, umehisi Mungu una msukumo tu kwake. Alafu baada ya kufika mahali umemtengeneza. Kivipi? Ukatafuta tu pesa kidogo, unang'ang'ana na biashara, unauza tu mahindi choma hapa, unafanya biashara, unalimia watu. Huyu ndugu alikuwa anakazana kazana. Alafu amefika mahali amekuwa sawa, amepata kakazi. Alikuwa na hustle, sasa amepata kakazi. Amepotelea nje na kama mwanamke kingine. Kamtu kamenyakua yeye. Unajiuliza, surely nilijenga hii, nilifanya hii yote. Mmejenga na labda mmeoana, mmekaa na mke wako ama mume wako, mmejenga empire pamoja, mmejenga mali. Alafu all of a sudden kuna mtu mwingine amenyakua. Ameenda na anasema kumbe vitu zote aliandika kwa jina lake. So wewe hauko. Wewe si mke wake. As in there is nowhere, there is no documentation, there is nothing. Kwa hivyo amechukua kila kitu. Unakosa utaenda wapi? Saa hizo hamna pa kukimbilia, hauna, na uling'ang'ana. Naongea na watu ambao utafika mahali unagundua kwamba baada ya kung'ang'ana, when you are the peak, when you are supposed to enjoy, something happens. Na hiyo kitu inafanya unapoteza like everything. Nazungumza nawe ambaye uko pale, ambaye unaniambia Victor, hujui. Mimi nimeng'ang'ana, nimekuwa nikiishi chakula, unapata chakula mara moja kwa siku.
Na unapata chakula mara moja kwa siku kwa kung'ang'ana. Baada ya kupata hicho chakula mara moja kwa siku, mara moja tu kwa siku hivyo. Sasa wakati umefika mahali umepata tu pesa kidogo, wakati afaa ukule chakula chako enjoy, unaenda hospitalini unaambiwa uko na ugonjwa huu, uko na usikule nyama, usikule sijui usikule mafuta, usikule sijui usikule sukari, kunywa nduvia, unakunywa unakula mboga. Sasa hizi umepata pesa afaa uenjoy, ndio huyo unaambiwa afya yako haiko sawa. Inakuwa ni jambo la kusikitisha. Namuona Musa mahala kama pale, ameng'ang'ana jangwani, ameng'ang'ana akiulizwa maswali, ameng'ang'ana akisumbuliwa na wana wa Israeli. Sasa wakati ndio hawa wanaingia katika promised land, ndio anaambiwa chungulia tu. Mungu akamwonyesha, ukiangalia pale anamwonyesha ndio ile promised land, lakini hutaingia. Mpaka anaanza kufikiria kana kama angetumia shortcut, je, angeingia? Maybe hawangeenda jangwani, maybe hawangeenda jangwani, maybe ingekuwa kwa haraka, maybe hawangefika katika swala ambalo angefanya makosa. Na ndipo sana hisi kuzungumza na mtu asubuhi ya leo. Kuna mtu ambaye labda si kama Musa, labda Musa ilikuwa imepangwa hivyo, sijui, lakini basi kuna mtu ambaye utapata kwa familia yenu imekuwa ni kama ni tabia tu. Wakati mtu mnafika mahali, wakati mnang'ang'ana mko sawa, lakini ukifika mahali ukitulia, kamkosi kanatokea tu, kakitu unajipata tu umefanya kakitu, yani umefanya tu kakitu, umepata mchumba, mmeendelea vizuri, mnapanga kuoana, mnafurahia, mmepambia familia, alafu all of a sudden tu anajipata kuna mtu anakutumia tu SMS, yule alikuwa ex wako, anakutumia tu SMS ile tu kutuma, na kweli alikuwa, na kweli unagundua kuna wengine alituma kwa timu ile huku delete, na hata hukuambia mke wako ama mchumba wako. Kidogo kidogo hiyo SMS pa inakuja, mchumba wako anakushuku, anasema kwani unani cheat na huyu dem eh? Hivi na hivyo tu basi uhusiano umeharibika hivyo. Unajiuliza hivyo na kabisa yule amekasirika na nimeisha hivyo. Umefika mahali pali siku wakati ambapo umefika mahali umekuwa proposed kupewa promotion, wewe ndio umekaa kwa kampuni, mmefanya kazi, mmefanya so kuna yule ambaye labda amepewa promotion ama ameresign ama amepata kazi nyingine kwingine, ama kwa hivyo akafika mahali wakamuuliza nani unapendekeza kwa hii position, akasema napendekeza so and so. Na baada ya wewe kupendekezwa na ni wewe sasa kura zinakuangukia, alafu kitu kinafanyika tu pa unashindwa sasa hapa surely. So unapata hiyo promotion ulikuwa upate imepotelea pote. Instead unajipata umepata either suspension ama warning ama you know something. Nitazungumza nawe kwamba enough is enough. Ni wakati twende mpaka tupate kile ambacho Mungu amekusudia. Maana the last time I checked ni kwamba Mungu anayeanzisha kazi njema ndani mwetu ataiona, atatuongoza mpaka tuafikie hatima yake, mpaka tupate kuafikia malengo yake. Na ndipo sana hisi kujuza wakati huu kwamba sijui ni nani nazungumzia asubuhi ya leo, sijui ni yepi ambayo umekosa. Labda kuna wengine wanasema there but not yet there. Yaani unafika mahali walikuwa na, kuna wengine wanasema ni roundabout, unakwama tu, uko tu mahali unazungukia hapo. Wakati unaenda juu ni kama unaenda unarudi chini, hivi hivi unarudi chini hivi. Pesa unaongezewa kidogo unapata ndio sasa zikusaidii, magonjwa yamezidi na kadhalika. Mungu akuonekanie. Mungu akusaidie. Na kemea hiyo roho ya kuzuia na kufanya kwamba usifike mahali ukafaulu. Unang'ang'ana, wakati unafika mahali ambapo yafaa uenjoy kung'ang'ana kwako pale, yafaa uenjoy mbegu yako ambayo ulipanda pale chini, yafaa uenjoy whatever.